Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Esma. Watu wengi wanazidi kumuuliza maswali tofauti tofauti baada ya yeye kuwa ameposti picha ambazo zinaonyesha design kama kajiachia kidogo, au sio?
Kabisa.
Ya anapigwa upepo Dar es Salaam joto, Dar es Salaam joto, twareso ali mama Dangote.
Dar es Salaam joto, toa reso jipepe. Jipepe Mose Kunambi.
Sasa hapa naona huyu anaitwa Asia Hassani amekuja na kusema kwamba Msizwa akakuacha mpaka ulitaka kufa kwa mawazo wewe, bado ndugu yako tu Queen Darleen.
Kwa maana yake Msizwa alimwacha akataka kufa.
Akataka kufa kwa mawazo.
Bado ndugu yake Queen Darleen naye kafanyaje tena?
Sijui?
Naye kaachwa.
Sijui?
Jamani. Mbona au naye atakuja aachwe?
Au naye ana dalili za kuachwa.
Na yeye ana dalili za kuachwa, naye aje afe na mawazo.
Sasa Esma mtu kama huyu akamjibu. Akamwambia kwamba Asia, anaitwa Asia by the way, anaitwa Asia Hassan. Akamwambia kwamba we acha tu wewe. Alafu wewe ndo ukawa malaika sasa ukaja kunikomboa sio? Ili nisife. Au wewe ulikuwa Israeli?
Mtu wa roho.
Mtu wa roho.
Da.
Kwamba wewe sasa baada ya mimi kutaka kufa na mawazo, Wewe ulikuwa upande gani?
Kutaka kufa. Malaika.
Wewe ulikuwa ni malaika ambaye ulikuja ukanikomboa ili nisife?
Kuniokoa kutoka kwenye kifo.
Au wewe ndio ulikuwa Israeli ambaye ulitaka kuniua na mawazo?
Kuja kuniangamiza. Hatari sana. Majibu konki.
Huyu hapa akaja akamwambia dada, akamwambia kwamba dadangu Esma, utajibu wangapi? Utambue hadhi yako kwa kwamba itambue hadhi yako kwa kukaa kimya.
Okay. Ushauri mzuri sana. Kwamba watu wakianza kujibu, unajua sometimes ukianza kumjibu mtu mmoja huwa anatokea mtu mwingine tena. Watu wa hivyo wanaotaka mambo ya chuki chuki, utajibu wangapi? Inabidi sometimes unapunguza shobo, unamwacha tu, unakausha, unakaa kimya.
Huyu mwingine anasema kwamba Asia Hassani binadamu. Sasa hayo maneno yako ya kejeli umepata faida gani? Jitahidi siku zote kuwa positive. Itakusaidia sana kuliko kuwa na hasira na maneno ya hovyo kwa mwenzio.
2021 tuache chuki.
2021.
Tuache chuki.
No, tunasema no bad vibe. Ndio sasa
Kwa manake wewe unamchukia mtu bila sababu. Kaachwa ni yeye. Uende na wewe kwa sababu hatukufahamu, ni wewe ni sawa, ni mtu wa kawaida, wewe ndio ushaga achwa karibia mara 10, lakini kwa sababu Esma yeye ni maarufu, anajulikana, hata akiachwa leo Esma hata yani akipata kitu chochote unajua kwamba Esma kapata kitu fulani, Esma kanunua kitu fulani, Esma kaachwa, Esma kaachika, Esma kaolewa, unakuwa tunamfahamu.
Maarufu.
Lakini kumbe wewe ndugu yangu unayemwambia hivyo ushawahi kuolewa, ushagaachika mara nyingi. Tuache chuki.
Huyu hapa akaja kuambia kwamba Esma, acha kujiliwaza wewe. Sisi mashabiki tunachojua ni kwamba uliachwa ukakondeana kama paka mjane. Jamani.
Alafu bado ni akamwambia sisi mashabiki. Yaani mashabiki zake wanamwambia uliachwa na ukakondeana kama paka mjane.
Huyu sio shabiki.
Huyo ni hater.
Huyu.
Huyo sio shabiki. Hana upendo wa kweli.
Huyu sio shabiki.
Da, hatari sana.
Mimi hata kama ni shabiki wa hivi, naacha tu star wa Potelea mbali.
Unamblock. Unampigilia mbali.
Umeingia sasa kwamba acha nimerudia. Kuna sasa kwamba uwi mbavu zangu Esma, watu wana makombola sio kwa jibu hilo. Hatutarudia tena. Msamehe bure bwana, hajui alisemalo Esma Platnumz. Kuna sasa kwamba da Esma, kwani nawe umeenda katwa utumbo nini? Mbona umepungua kwa kasi ya 4G? Naona hawa ni watu ambao wanastukia kuhusiana na Kwa maana hivi nataka nikuulize kitu kwa sasa hivi, maana yake Esma na Msizwa ndo kushina.
Spidi kama zote. Kwani kukonda kwa Hao naona sasa hivi hawapo kabisa wote. Yaani sidhani labda kama
Ila ndoa yao sasa, mbona kama ndoa yao inaenda kufunga Inatoa ajabu fulani hivi.
inavunja rekodi. Yaani nahisi ni ndoa ya star wa kibongo ambaye imefungwa na ikavunjwa kwa, imefungwa kwa muda mfupi na kuvunjika kwa muda mfupi, yani kwa bongo bongo labda kuna mwingine, lakini star kibongo bongo hapa Ni Esma kaandika rekodi yake kwenye kitabu cha kwake.
kwa kibongo bongo hayupo.
Hiyo rekodi wale watakuwa wameachana kabisa, na huenda akaja akaongelewa pia kwa sababu Esma na familia, Msizwa pia na familia, kuna gharama ambazo zilitumika kwenye ndoa yao. Kwa kuna huenda wakakaa wakayazungumza, wakayajenga, kusema bana kuna 1 2 3, wakaachana, wakaacha ugomvi wao, wakarudiana.
Lakini wengine wanasema kwamba Esma ana kiburi, kwamba Esma hawezi akarudiana yule mwaka, akishaachanaga na mtu kwa kurudiana wake ni vigumu sana. Umeona, kwa watu wanaamini hivyo, Esma anaweza kawa ndio chanzo cha yeye kuachana na mshikaji.
Huyu hapa anasema kwamba ndo maana ndoa imekushinda, muone. Esma akaja akasema niache kula bata eti Esma olewa. Awa.
Bado sana.
Esma ni mjinga.
Kwamba aache kula bata.
Eti niache kula bata eti Esma uolewe.
Wapi, bado sana.
Unajua DIAMOND ndo alisema hivyo eh? Kwamba eti niache kula bata eti DIAMOND.
Eti Simba oh. Bado sana. Kwa hiyo naye dada mtu naye kajibu kwamba ndio maana
Kwa sasa eti niache kula bata eti Esma uolewe.
bado sana. Kwa tusubiri.
Huyu hapa akamwambia kwamba kwani ukiolewa utakuwa kuku,
Utaacha kula bata.
utaacha kula bata. Kwa sasa kwamba bado sana, kwa sasa kwamba bado sana, kwa sasa kwamba haki nimecheka Esma, kwa sasa kwamba umesahau kumwambia mitano tena, kwa sasa kwamba dada Mange ametukataza tusiolewe ovyo. Amesema kwamba ujinga mtupu. Kwanza jamani,
Dada Mange aliwaambia kwamba waolewe na watu ambao kidogo wana pesa na wasiolewe na mwanaume tu kisa na mimi tu niolewe nitoe nuksi.
wana
Kama kutoa nuksi subiri.
Masa, mbona Msizwa alikuwa na pesa? Damange naye aliumba. Mbona Msizwa naye alikuwa na pesa lakini
Yeye alimshauri nani, aliwashauri wakina, alimshauri nani Shilole.
sio.
Huyu hapa yeye hakuongelea swala la pesa, aliongelea tu kwamba mwanaume kuwa na tabia si za hivi na hivi. Kwa hiyo lakini wale afa akamwongelea Shilole kwa sababu yeye anahisi Shilole amechukua kijana ambaye ni mdogo kiumri, hafu ana pesa, lakini Romi anasemekana ni mtu ambaye ana pesa zake, ana makampuni, vitu kama vile.
Alafu ana pesa.
Kwa hiyo Mange akawashauri muolewe na watu ambao kidogo wako vizuri kiuchumi. Kwa sisi ambao tuna pesa, ndugu yangu, tusubiri sana.
Tumechomewa utambi.
Tumesha, yani maana yake ameshachomoa betri hapo, muda wote kitu kinalipuka.
Ni kama tumeshaoa alafu mdada akawa mdaku mdaku anaweza akakuacha eti.
Ya, akikuja akaona kwamba hivi mwanaume mwenyewe ana pesa atakupeleka pia. Mimi unajua kama Mange Kimambi yani,
Alafu mimi nikishaoa mwanamke wangu hamna kuingia Insta.
kwa nini sasa ndugu yangu?
Atajifunza mambo mengi mabaya.
Of course sasa ushauri wa kwamba yani mimi mwanaume akiwa na pesa yani hata huwa sina hisia naye kabisa. Alafu mke wako sasa anajua mshikaji wangu hana pesa, anaendaga ni ile nenda rudi usiku, anakuambia hey, mke wangu leo nimebanana, hali ngumu, nivumilie kesho labda nitafanikiwa. Kwa mwanamke, afu wewe mwanaume usiku unamwambia unahitaji nyumba, akwambia ni afu umeshamwambia hela haipo.
Maana kwenye Insta kila mtu ni tajiri.
Kila mtu anasema maisha fresh. Na majumlisha ma Snapchat manini akishapiga
Alafu kila mtu ana mwanaume mwenye pesa. Yaani utajishangaa ni wewe tu ndo ambaye una mwanaume mwenye pesa.
Hatari sana. Lakini maisha wanasema ukiingia maisha halisi kabisa inakuwa ni tofauti na jinsi tunavyowaona Insta, unavyoona mtandaoni, vitu kama vile. Kwa hiyo sometimes tusiogope bure. Hata star unamuona hivi anang'aa, unasema kwamba huyu ni bei ghali.
Atakuwa na pesa chafu.
Kumbe maskini hamna, kumbe tu ni maji maji mara moja kama maharage ambaye hana kitu chochote, hana pesa, maisha ya kawaida kama sisi.
Kweli.
Yani ni kidimbwi.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.